السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الطلبة، حياكم الله وبياكم، وحفظنا الله وإياكم وسدد خطاكم. Ninayo furaha kubwa sana kukutana na nyuso hizi zenye nuru, nyuso za talabatul ilm, tena katika qal'a min qila'i ahli sunnah wal jamaa, qal'atun salafiyyatun, kwenye ngome miongoni mwa ngome za ahli sunnah wal jamaa. Hili ni jambo kubwa la kufurahisha kuwa kijana anayekuwa katika mwanzo wa umri wake anakutana na hali kama hii ya usomaji wa ilmu ya dini ya Allah jalla wa ala, kutoka mwanzo wa marahil talab mpaka mwisho wake, wanapata marakiz za ahli sunna na maahidi za ahli sunna kupitia walimu ambao ni sunniyun salafiyun, kupitia manhaji dirasa ambayo ni salafia, manhaji salafiyun katika usomaji wake. Ni jambo kubwa la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo halikuwa likipatikana huko zamani. Waliwahi kusoma zamani, wakitaka kusoma kwa masufi au wengineo, elimu zao za awali na katikati na kuendelea, watasoma kwa masufi sufia, watu wenye itikadi chafu ya Ashaira na kadhalika. Baadaye ikawa mtu akitaka kusoma husoma katika mifumo ya kihizbia, yani katika marakiz na maahidi za kihizbia, hapati elimu kutoka salafiyun moja kwa moja. Hii sasa hivi walillahi alhamd, maahid marakiz za ahli sunna salafiyun ziko nyingi, na miongoni mwa marakiz hizo ni hii. Na alhamdulillah, al-iqbal ya shabab kutafuta ilmu ni iqbali kubwa ambayo tarajiwa mustakbali ulio na kheri. Allah tuhifadhi sisi na wahifadhi nyinyi vijana wetu mlioamua kwa maksudi kukaa na kutafuta elimu. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa, jambo ambalo linatakiwa watu wapongezwe, wafanyiwe tashjii katika kuitafuta elimu na kuwapa mioyo ya subra, kwa sababu jambo si jepesi, jambo ni kubwa. Kuifanyeni subra juu ya jambo hili, isbiru wasabiru, fanyeni subra na mwashinde makafiri katika kusubiri. Mimi baada ya kuyazungumza haya niliyozungumza, nitakuwa na nasaha fupi sana katika mizunguko yetu. Tulipokuwa tunasema tunazunguka katika mambo mengine, tukasema kwa kuwa kuna markazi hapa katika Masjid Rahmaan hapa Kigamboni, markazi Ahli Sunna, markazi Salaf, tunao kila wajibu wa kuwatembelea na kukutana nao, na kama kuna kalima au kuna nasaha kidogo, basi tuzipeleke kwao. Na hili ndio tulilodhamiria. Najua wakati huu sio Kuna ratiba zinazofuatia baada ya hapo, lakini nitazungumza kidogo tu. Mimi kikubwa ambacho nitapenda kuwahusia nyinyi, na kabla ya hapo naihusia nafsi yangu na kuwahusia wengine wote waliokuwa kama nyinyi, yani ambao katika jambo la kutafuta elimu, ni lazima tujitambue. Tukisema kutujitambue, ndio pale itakuja maswali, kwani mimi nataka kuwa nani? Nasoma ili iweje? Nini malengo ya kusoma? Ukishajitambua katika jambo hilo, basi utajua kitu gani cha kufanya kwa wakati gani. Na bila shaka kama tunavyofahamu kwamba ilmu ni ibada, ni ibada adhima. Ndio maana iliposema kwamba al-ilmu la yuadiluhu shay'un idha sahhat an-niyya, elimu haiwezi kulingana na kitu chochote katika ibada pale nia inapokuwa sahihi. Itakapokuwa nia ni nzuri, elimu haiwezi kulingana na kitu kingine chochote. Fadhila zake na ukubwa wake na kheri zinazopatikana katika elimu. Kwa hiyo mnafahamu kwamba ilmu ni ibada, na ibada kama tunavyosoma katika kitabu cha Tauhid, ibada yoyote ni lazima iwe na ikhlas ndani yake, na vile vile kuwa na mutabaa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikhlas kitu kikubwa sana. Ikhlas inaingia katika milango yote, kama ilivyokuja ile hadithi ya innamal a'malu binniyat. Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala akasema kwamba hadithi hii inaingia katika zaidi ya milango 70. Pale amesema kwa takthiri au kwa mlango, lakini wanasema wanachuoni ni zaidi ya 70, na ndivyo ilivyo, kwa sababu kila mahali kwenye ibada panahitajika ikhlas. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana, na mtu kuwa mukhlis katika ibada, na hasa ibada ya ilmu, awe anatafuta ilmu kwa ajili ya Allah jalla wa ala, atafuta ilmu kwa ajili ya kujiondoshia ujinga katika nafsi yake na katika kuondoshia ujinga wenzake, kwamba lengo lako ni hili, mimi nisome nisiwe mjinga, lakini nihakikishe kwamba na watu wengine watakaonizunguka kupitia mimi ujinga utaondoka kwa taufiki ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo wewe utakuwa umesoma na utasomesha, umelelewa na vile vile leo utalea watu kwa mujibu wa misingi sawa sawa. Kwa hiyo lazima tujitambue katika hilo. Ukishajitambua kuna faida nyingi zinaweza kupatikana, unaweza kupata faida nyingi sana. Kwanza, katika hali ya kusoma kwenye vyuo vyetu tutapata wepesi katika hizi maahid, kwa sababu kuna wanafunzi wanakuwa wanaleta uzito kwa wanafunzi wenzao kwa sababu hawajitambui. Akishakaa katika markaz, yuko boarding au qismu khariji, ni msumbufu kwa wenzake, laab, mushawish, kiasi ambacho watu wataka kusoma hawapakiniki kwa sababu yeye anafanya fujo, kwa sababu yeye ni mkorofi, kwa sababu yeye ni mgomvi. Waweza kuliona jambo jepesi, lakini ni jambo kubwa sana, kwa sababu unawekea uzito wenzako, unawekea uzito wenzako waliokuja kutafuta ilmu, mpaka wengine huchukia kule kusoma katika mahali fulani kwa sababu ya ukorofi wa kikundi fulani cha watu. Ili jambo takiwa ulitambue, kwa sababu pengine umetoka kwenu huko kwa ikhlas kuja kusoma, alafu ukaja ukaharibu hapa, ikawa ni sababu ya kupata laana wewe. Wale wenzako walikuja kusoma, badala ya kukaa kusoma, wakaa kufikiria matatizo yako wewe, mara umewaibia, mara umewapiga, mara umewatukana, mara wafanyia fujo. Sasa wewe ukijitambua huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo katika faida zake zitakazopatikana, utapatikana amani katika marakizi zetu. Mtu akija anapata rafiki wazuri, Ndugu wazuri wa kumtia moyo, wa kumshajiisha. Hapa hatuko jela kwamba watu wakiingia wataanza kupigana na au katika maskuli huko watu wanasoma mambo ya kilimwengu hawana akhlaq. La, sisi ni watu tuko katika aina tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe ukijua hilo ukajitambua, hii shida itaondoka kwenye marakis. Sasa wewe usiwe ni mchango wa kuwaudhi wenzako. Na nyinyi mnafahamu kwamba makemeo yaliyokuja katika kuwaudhi Waislamu katika kila mahali, huko sehemu matbakh, katika qaatu taam, katika sehemu za kulala, hamamat, kila utakachokifanya wewe ambacho ni kikwazo kwa wenzako kitakusababishia madhara kwa wewe. Unatakiwa ujichunge na jambo hilo, unatakiwa ujitambue, urahisishie viongozi na walimu wako kazi ya kusomesha na kulea. Usio wewe ni kikwazo, kila siku ni msumbufu. Kama hutaki kusoma ondoka, lakini usiwaudhi wengine ili uondoke nao, au ukafanya sababu vitu matukio ya kuwafanya wengine washindwe kusoma. Hili nalizungumza katika kwa ujumla katika adabu zamala, wanawachuoni kutaja habari kama hizi katika masala ya kusoma, na kuna nususi mbalimbali zilizokuja kulihimiza. Kwa hiyo ujijue wazi kwamba ukiwa unasoma haina maana kwamba kalamu imenyanyuliwa kutoka kwako. Wewe hujanyanyuliwa kalamu kwa sababu wewe si mwendawazimu, wala wewe si mtoto mdogo, wala wewe hujalala. Na nasi umeifahamu, rufia alqalam an kam thalatha, hakuna talibu ilm. Sawa. Kwa hiyo usije ukaona kwamba unachokifanya katika madhambi wewe utaandikiwa kwa sababu wasoma, utaandikiwa. Alafu maashara alikhwa talaba, mfahamu pia kwamba sisi katika marakizi zetu hizi za kisalafi tuna malengo makubwa kabisa, na mtaji wetu sisi ni wanafunzi wanaosoma leo. Hili mnatakiwa mlifahamu. Malengo sisi ni kuhakikisha tunaieneza dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa ya masahaba, ad-dawa salafia katika ukanda wetu huu na nchi zetu hizi, kwa kupitia njia ya ilmu. Tupate watu rijali wa kisawa sawa, duat ambao hutengenezwa katika sehemu kama hizi. Hizi ndio sehemu ambazo hutengenezwa rijali, ad-duat. Sasa sisi tuna malengo na nyinyi, na nyinyi mnatakiwa malengo hayo muyafahamu. Kishafahamu kwamba sisi ndio duat, na nyinyi mnafahamu kwamba nchi zetu hizi, hasa nchi zenye demokrasia, kuna nihali nyingi na firaqi nyingi, na zote zinaelekeza mishale yao kwenye da'wa salafia, yani kuanzia mashia na firaqi zao au ithna asharia, Bahra, Aga Khan na wengine, hasa ithna asharia, firaqi za kikhawarij, sufia, alhizbiyun na wengineo. Hii ni ndani ya daira ya watu ambao kujinasibu au wao katika Uislamu na wengine wakajinasibu na Uislamu. Sikwambii walio nje ya Uislamu, uadui wao uko wazi, bali wao hawataki kabisa Uislamu uwepo. Sasa ni lazima kuwe na humatu dini, watu ambao watailingania dini kwa misingi ya sawasawa, ambazo nususi kila mara tunasomewa sisi, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana min al-mushrikin. Nasi iko wazi kabisa, huo ndio njia ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema, waambie kwamba hii ndiyo njia yangu, ninalingania watu kwa Allah, analingania kwenye tauhid sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena kwa ilmu na utambuzi. Kazi hiyo anasema naifanya mimi na wale walionifuata mimi, wafuasi wangu. Kwa hiyo sisi njia yetu katika kufikisha hii dawa Ni kupitia ilmu, na mtaji ni kupatikana talabatul ilm. Miongoni mwenu hapa huenda Allah jalla wa ala akajalia wakapatikana watu wa kisawa sawa ambao watakuja kuinusuru hii dini yake. Tunatarajia hilo, na ndio maana mkakaa kusoma. Kwa hiyo kwa hili sasa watakiwa katika njia ya kujitambua sasa, watakiwa uwe na mpango kabambe wa kusoma na kupata ilmu. Ukiambiwa hizi ni mahfudhat katika Qur'an, hifadhi hapa mpaka hapo, usirudi nyuma, hifadhi. Hata kama wewe usikie uvivu, jitahidi, kwa sababu kuna malengo. Na bila shaka mifumo tunayowekewa ni mizuri. Hifadhi, usihifadhi kwa ajili ya mtihani, usihifadhi kwa ajili ya mwalimu, hifadhi kikweli kweli kabisa. Kile unachosomeshwa kielewe, kifanyie murajaa, kifanyie mutalaa. Kaeni, kusanyikeni vikundi vikundi, wawili wawili, watatu watatu, zaidi hapo. Fanyeni mudarasa wa pamoja katika masaili ya ilmu. Na hivi ndivyo walipokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo walikuwa maimamu. Lakini mna malengo kwamba malengo yetu sisi ni kuwa ndio wenye kubeba hii dawa. Dawa inahitaji ilmu, kuna mapambano, lakini si mapambano ya kisilaha, ni mapambano ya ilmu, ya kufikisha hujja. Na mimi naamini katika kundi hili kama lote litasimama sawa sawa na kila mmoja akajitambua vizuri kabisa na akawa na malengo makubwa na akaweza kuyafikia katika jambo la ilmu, pamoja na taujihati anazopewa na walimu na irshadat na nasaih akazifanyia kazi, basi sisi tutakuwa tuna mtaji mkubwa mno. Lakini pia mfahamu kwamba masufi wanasoma, mashia wanasoma, wana maahidi zao na hauzati zao na husainiyati zao. Sasa kwa nini tushindwe na wale wenye batili wakavumilia kwenye batili yao, na sisi katika haki? Kwa nini tusisubiri juu ya haki yetu tukiitetea? Kwa hiyo yani masala pia vijana, mtu mara kaja kasoma mwaka mmoja miaka miwili kaacha, usikie yuko wapi sijui, mara sijui fanya nini maisha. Acheni habari hizo, simameni sawa sawa, kuweni na subra. As-sabr ni jambo kubwa sana. As-sabru mithlu ismihi murrun madhaquhu walakin awaqibahu au walakin awaqibahu ahla min al-asal, au kama qila. Subira au sabru ni mfano wa jina lake, kwa sababu neno la Kiarabu as-sabru ina maana ya uvumilivu au subira, lakini vile vile as-sabru ina maana ya shubiri. Shubiri ile shubiri ni chungu. Kwa hiyo sabru ni kama vile shubiri ilivyo kwa jina lake, mithlu ismi, lakini mwisho wake ni mtamu kuliko asali ukifanya subra. Na bila shaka ayat, wewe fungua tu kitabu Riyadhus Salihin, usome mlango wa sabr, utakuta ahadith yale yaliyowasibu watu wakasubiri. Sisi hatujafikia hata nusu yake, lakini tujitambue katika hilo kwamba sisi tumesimama tunasoma kwa ajili ya kuitetea hii dawa, dawa iliyobeba akida iliyo safi kabisa, dawa iliyobeba njia safi kabisa. Na kuna maadui wa dawa hii wengi tu, na wao pia wanasoma na wanawaandaa watu wao ili kupambana na dawa hii. Sasa sisi tupambane nao kwa ilmu, na njia za ilmu ni hizi. Unatoka katika marhala hii unakwenda kwenye marhala nyingine, hivyo hivyo unakwenda mpaka unafika kiwango sasa wewe una uwezo wa kufanya utafiti katika masaili. Hicho ni kiwango kizuri kabisa ambacho tunataka wanafunzi wafikie huko. Sasa ukishafika kwenye kiwango hicho, ikawa masala ya nakli umeweka pembeni, sasa ni masala ya tahriri ya masail. Hilo ndio jambo tunalotarajia kwa talibul ilm. Sasa huyu amekomaa, yanapokuja masala anaweza kuyafanyia, kwa sababu albabu idha lam tujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Ndivyo wanavyosema wanaochuoni wa ilmu. Masala yanapokuja unaweza kuyafanya jamu, ukaleta masala ukatafiti, ukajua zile njia zake za utafiti, Kwa masala haya nitayapata hapa, nitayapata pale, nitayapata pale, wayafanye jambo, unakusanya yote mahali pamoja, alafu una uwezo wa kuyahariri masala yale ukatoka na natija ya sawa. Hiyo ndio ilmu, sio masala kwamba umefungua kwenye Google waangalia, wasoma, kuna bahthi imefanywa mtu yule pia mwenyewe kukosea, wale walioandika ni watu. Sasa wewe ulipoona hii bahthi imeandikwa, una mtazamo gani? Umehakika vipi? Umejiridhisha vipi wewe kwamba hili ni sawa? Lakini lazima uwe na malaka katika hilo, na malaka ya kiilmu hujengwa kidogo kidogo. Tuacheni uvivu, tusomeni na tuwekeni azma ya kweli. Na katika hayo ni lazima zile elimu za misingi kabisa madhubuti tuzipatilize, kitabu Allah wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ilmu za fiqh katika dini, ilmu za tauhid na aqida sahiha ya ahli sunnah wal jamaa, usul al-fiqh, usul al-hadith, yani ulum al-hadith nakusudia kwa upana wake, ikiwemo mustalah al-hadith, ilmu al-jarh wa at-ta'dil, ilmu ya ilal na ilmu nyinginezo, mfano za takhriji al-ahadith na dirasa al-asanid na nyinginezo, uzisoma vizuri. Lakini huku huku tena kuna ulumi nyingine wazifanyie itqan hizo usul fiqh na qawaidi zake, qawaidi fiqhiyya vizuri kabisa. Lakini ulumu za lugha, hasa hasa ilmu ya nahwu na sarf na balagha, basi wewe zijue kwa kiasi ambacho kitaunyosha ulimi wako katika usawa, itainyosha kalamu yako katika usawa. Na mjitahidi kuzungumza lugha ya Kiarabu sana, mzoeshe ndimi zenu katika hili. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwenu ni hizo, na sitaki kurefusha sana kwa sababu nilijiwekea muda wa kuzungumza. Ikifika saa 8 kamili nisimame, nimezidisha dakika moja. Kwa hiyo mimi nasaha zangu ni hizo, ayuha shabab, nadhani mtakuwa mmenielewa. Mimi sina la ziada, mengi mwayapata kwa mashaikh, mnasoma, mnasomeshwa, mnasoma kwenye vitabu, mengi mnayasikia kutoka kwa maulama wetu, mashaikh na Sheikh Bin Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Al-Albani na Sheikh Muqbil na wengine walio hai sasa hivi bado wapo, na Sheikh Al-Fawzani na wengineo. Tulabu ilmi na mashaikh mustafidun wanatoa durusi huko za lugha ya Kiarabu ambacho nyinyi mkifahamu, bali mashaikh baadhi yetu waliokuwepo katika nchi hii, baadhi yenu mmesikiliza baadhi ya durusi. Kwa hiyo maneno ni mengi, mimi sina neno jipya zaidi ya kulitilia mkazo. Tujitambue na tujue kwamba sisi tuko hapa kwa lengo gani. Hilo ndio jambo kubwa, alafu tusimame kwenye malengo haya. Pengine wewe ukawa ni mmoja katika hao wenye kuinusuru hii dini ya Allah. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.